Anahakikisha anahifadhi kila kitu kinakaa salama, tayari kwa ajili ya zile siku 6 za matengenezo ya mbingu na nchi. Haleluya.
Amen.
Nasema dunia hii imetengenezwa kutoka kwenye dunia ya kwanza, ambayo dunia ya kwanza unaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza tu. Na huu unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, full stop. Kwa hiyo ilikuwepo nchi ya kwanza na mbingu za kwanza kabla ya hii tunayoishi leo. Hii tunayoishi leo imetengenezwa kutokana na ile ya kwanza, ile ya awali. Na ndio maana utagundua na utaona wanasayansi wanasema wamegundua aidha mifupa au sijui volcano sijui nini, ambayo hiyo mifupa wanasema ina mabilioni au ina mamilioni ya miaka. Lakini dunia hii tunayoikalia sasa haina mamilioni ya miaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile dunia ya kwanza iligharikishwa na maji na vile viumbe vyote vilivyokuwepo baada ya uasi wa shetani alipomwasi Mungu mbinguni na alipotupwa, dunia ikagharikishwa yote na maji, ikafunikwa na maji. Ndio maana wataalamu wanasema asilimia karibu 90 mpaka 95 ya eneo lote la dunia ni maji. Yaani dunia yote ni maji. Ndio maana utachimba mahali popote ambapo wanasema hapa maji hamna, ukipasua mamba mpaka kule chini maji yanafurumia juu, kwa sababu dunia yote ilijawa maji. Na ndio maana utaona katika uumbaji ule wa matengenezo, zile siku za matengenezo ya mbingu na nchi, Mungu anaanza kuamuru kiwe kitu kutokana na kitu fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Roho Mtakatifu alitulia juu ya maji ili kulinda tayari kwa ajili ya kuleta zile siku za matengenezo. Alilinda iweje ili shetani asije akaharibu tena mazingira, wakati Mungu ana mpango wa kuleta jambo jingine kinyume na mazingira yaliyokuwepo awali. Kwa hiyo basi, Roho Mtakatifu ni Mungu. Sema Roho Mtakatifu ni Mungu.
Roho Mtakatifu.
Mpaka kule nyuma sema Roho Mtakatifu ni Mungu. Mpaka kule vijana wangu sema Roho Mtakatifu ni Mungu. Upande wa hapa sema Roho Mtakatifu ni Mungu. Nataka nisikie sauti yake ikipiga kelele kubwa. Hizo sauti sio za ninyi wote mlioko hapa. Tamka tena. Ukanda huu hapa. Rudia tena. Na ni nafsi ya tatu katika uungu. Haleluya.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Na ndio maana utaona wakati Yesu Kristo, kwanza wakati wa uumbaji, unamwona Roho Mtakatifu anatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye, nimesema kazi yake mojawapo ni mtendaji wa kazi zote za kimbingu. Yaani kazi yote ambayo Mungu inahusika katika ufalme wake na katika serikali ya mbinguni, mtendaji wa hizo shughuli zote ni Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Lakini utaona katika kipindi ambacho Yesu anabatizwa, wakati amemwendea Yohana, Yohana anagoma kumbatiza, lakini baadaye amekubali kumbatiza. Yesu alipomwamuru kubali hivi sasa, maana ndivyo inavyotupasa kuitimiza haki yote ya Mungu. Anakubali Yohana kumbatiza Yesu. Wakati Yesu anabatizwa, sauti ikatoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu Baba. Haleluya.
Amen.
Anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Alafu baada ya sauti hiyo ndipo Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu kwa mfano wa hua au wa njiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu kwa mfano wa hua au njiwa. Kwa hiyo pale tunauona utatu wa Mungu unakamilishwa. Tunaiona sauti ya Mungu Baba, tunamwona Yesu ndiye anayebatizwa, tunamwona Roho Mtakatifu anakuja kukaa juu Yesu. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu na ana sifa zote za uungu, ana mamlaka yote ya kiungu. Lakini kama vile ambavyo unaweza ukamhuzunisha Mungu kwa matendo mabaya na dhambi, unaweza ukamhuzunisha Yesu Kristo kwa matendo mabaya ya dhambi, lakini pia Biblia inasema wala msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Kwa hiyo na yeye kama nafsi anaweza akahuzunishwa na maisha ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote, ana hisia zote, anajua yote, yuko kila mahali na anayaweza yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana sifa zote za Mungu. Tungeanza kuichambua sifa moja baada ya nyingine, tusingepata muda wa kutosha, lakini ieleweke hivyo na ijulikane kwamba Roho Mtakatifu ana sifa zote za uungu. Haleluya.
Amen.
Kwa Yohana 14:26, kazi mojawapo Roho Mtakatifu yeye hufundisha. Sema Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kufundisha.
Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kufundisha.
Kazi nyingine ya pili katika mstari ule wa 26, yeye hutukumbusha. Sema Roho Mtakatifu yeye hukumbusha
Roho Mtakatifu yeye hukumbusha
yapasayo kutenda, yapasayo kufanya.
yapasayo.
Anatukumbusha yale tunayojifunza, anatukumbusha juu ya neno la Mungu, anatukumbusha kuomba, anatukumbusha kuishi maisha matakatifu. Na ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu, maana yake anakaa mahali palipo patakatifu. Na Biblia inasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kwa Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwamini kama Yesu Kristo anavyokaa ndani ya mwamini, kama Mungu Baba anavyokaa ndani ya mwamini, na ndivyo Roho Mtakatifu anavyokaa ndani ya mwamini aliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sema amina.
Amen.
Yohana 15 mstari wa 26. Kazi ya Roho Mtakatifu, yeye humshuhudia Kristo. Yeye kazi yake ni kumshuhudia Kristo. Kazi yake ni kumshuhudia Kristo, ni kueleza uzuri wa Yesu Kristo ndani ya moyo wa mtu. Haleluya.
Amen.
Yohana 16 mstari wa 7. Natembea hivyo, naomba uende pamoja na mimi. Yohana 16 mstari wa 7. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu, yeye ni msaidizi kwetu. Bila yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Roho Mtakatifu ni msaidizi wa Mkristo aliyeokoka, aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na natamani nikushirikishe haya ili uone umuhimu na usiseme mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Hapa leo sitaki kusikia ulijazwa Roho Mtakatifu, nataka ujae Roho Mtakatifu hapa leo.
Amen.
Sitaki kusikia kwamba mimi sijajazwa Roho Mtakatifu, nataka ujae Roho Mtakatifu hapa leo. Sitaki story, nataka uhalisia wa leo. Na leo sitaki Roho Mtakatifu uliyejaa jana wala juzi wala miezi wala mwaka fulani. Umeandika mpaka kwenye dayari yako kwamba nilijazwa Roho Mtakatifu tarehe fulani, mwaka fulani, saa fulani. Nataka hizo dayari zako na kumbukumbu zako zote uziweke pembeni. Nataka leo ujae Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Mara nyingi ukijijengea roho ya mazoea na Mungu sio jambo jema. Sio jambo jema linalofaa kujenga mazoea na Mungu. Piga kelele kwa Bwana. Hebu simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Mtazame jirani yako. Muulize hayo yanakuelea? Muulize unacho. Yeye ni msaidizi. Bila yeye sisi hatuwezi neno lolote. Haleluya.
Amen.
Yohana 16 mstari wa 8. Kazi yake mojawapo ni kuuhakikishia ulimwengu juu ya dhambi.
Huku ni kuhakikishia ulimwengu juu ya mambo matatu. Mambo matatu. Wewe kijana tulia, silete bubu zapo kwenye ibada, ondoka. Takatifu kazi yake ni kuhakikishia ulimwengu juu ya mambo matatu. Moja, juu ya dhambi. Mbili, juu ya haki. Tatu, ni juu ya hukumu. Ni Yohana ile 16 mstari wa 8 utakutana na haya. Kazi yake nyingine, Roho Mtakatifu hutusaidia kuepuka kufuata mwili. Hutusaidia kuepuka kufuata mwili. Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 11 hutusaidia kuepuka kufuata mwili au kufuata tabia za mwili au mwenendo wa mwili au hisia za mwili au mihemuko ya mwili. Roho Mtakatifu hutusaidia kuepuka kufuata mwili na tamaa zake. Yohana 16 mstari wa 13 mpaka wa 15. Kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo, yeye hutuongoza na kututia katika kweli yote ya neno la Mungu. Kazi yake ni kutuongoza na kututia katika kweli yote ya neno la Mungu. Una heri wewe unayeandika. Kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kutuongoza na kututia katika kweli yote ya neno la Mungu. Lakini mistari hiyo hiyo ya 13 mpaka 15, kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, yeye kazi yake mojawapo anatupasha habari juu ya mambo yajayo. Anatupasha habari juu ya mambo yajayo. Ni kutupasha habari juu ya mambo yajayo. Kwa maana kama kuna jambo lolote, hata usiku anaweza kukuamsha akasema, mwanangu amka omba, kwa sababu kuna jambo ambalo liko linaloendelea katika ulimwengu wa roho. Hata kama kuna hatari, wakati mwingine hata kama kuna safari ulikuwa umeidhamiria kuifunga, anaweza akakwambia, mwanangu, hiyo safari usiondoke, usiende, akakukataa. Wakati mwingine akakupasha habari ya mambo mengi, hata juu ya majaribu au juu ya jambo zito linalokuja mbele yako. Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo ni kukupasha habari juu ya mambo yajayo. Shangilia Roho Mtakatifu kwa wema wake na fadhila zake, kwa sababu hata mambo yajayo hatufichi watoto wake, hasa pale tunapokaa karibu na yeye, tunapokuwa tayari kumsikiliza na kumtii na kumheshimu, ana uwezo kukupasha habari hata juu ya mambo yanayokuja mbele yako ya hatari. Haleluya jamani, amina.
Amen. Amen.
Lakini hata kama ni mambo mema, anakupasha habari zake. Jambo jingine, yeye humtukuza Kristo. Hiyo ndio kazi yake. Ile mistari ya Yohana 16:13 mpaka 15, kazi yake mojawapo ni kumtukuza Kristo. Roho Mtakatifu hajitukuzi mwenyewe, anamtukuza Kristo. Tungalazo, unanielewa? Andika hivyo. Bwana lala usingizi kaka, tena kwenye kinanda unaniangalia mimi? Haupo hapa. Nimekwambia asubuhi hii sio vikoba. Amen. Hebu akuambie kazi zingine za Roho Mtakatifu tulizotembea nazo. Ha? Kazi ya mwisho niliyoimalizia, nimesema kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
Kumpasha habari ya mambo ya
Kumwinua Kristo, kumtukuza Kristo. Haleluya. Kumleta Kristo na uweza wake na matendo yake na ishara zake na miujiza yake na ukuu wa nguvu zake na ufalme wake na haki yake. Yeye anamdhihirisha Roho, anamdhihirisha Yesu Kristo katikati ya maisha ya mwamini. Sema amina.
Amen.
Tutembee. Mwambie jirani yako tunaendelea na safari. Mwambie leo ni siku ya Bwana. Na utulie, usifanye haraka. Hatujaja kwenye matembezi, tumekuja kwenye ibada. Na ibada kawaida tuna ibada mbili, asubuhi na jioni. 18 mstari wa 8. Tuendelee hapo. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu tunazozipata kwenye Matendo 1 mstari wa 8 ni hizi. Yeye hutupa nguvu za kushuhudia na kuwapelekea watu wengine ujumbe wa Injili ya Yesu Kristo.
Hutupa nguvu za kuwapelekea watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Hutupa nguvu za kuwashuhudia watu, za kuwahubiri watu neno la Kristo lililo hai. Yeye ndiye anayetupa nguvu na ujasiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, yeye hutusaidia udhaifu wetu. Warumi 8 mstari wa 26 mpaka 30. Hutusaidia. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia udhaifu wetu, maana peke yetu hatuwezi kuomba kama inavyotakiwa mbele za Bwana. Hatuna uwezo wa kuomba kama Mungu atakavyo. Yeye anatusaidia udhaifu. Wanadamu ni wadhaifu. Sasa anachukua ule udhaifu wa kibinadamu, yeye anaweka chini ya himaya yake, alafu anatufanya tusio wanyonge tena, tusio wadhaifu tena. Anatupeleka kwenye viwango vya maombi anayotaka Mungu mwenyewe. Hebu muulize jirani yako, umejazwa Roho Mtakatifu? Muulize, umejazwa Roho Mtakatifu? Na Roho Mtakatifu kweli anakupeleka kuomba maombi anayoyataka Mungu? Roho Mtakatifu sio koti aliyokurithisha mjomba wako ambalo unaweza ukalivua ukaliweka pale alafu tena ukalichukua. Roho Mtakatifu anatakiwa kae ndani yako, afanye kazi pamoja na wewe, aishi pamoja na wewe, akuwezeshe, akusaidie. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo yeye hutusaidia. Ndio maana nimesema leo sitaki stori zako na propaganda eti nimejazwa Roho Mtakatifu. Leo wote ni kujazwa hapa. Alafu nije nikuone huneni kwa lugha. Mara nyingi kujazwa Roho Mtakatifu ni ngumu. Wewe unadili na masengenyo, Roho Mtakatifu atakuja kwako? Roho Mtakatifu atakuja? Maana yeye anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya sifa yake ni mtakatifu. Na Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo sifa mojawapo ya mtu aliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni utakatifu. Na Roho Mtakatifu anakuja kukaa mahali palipo safi, patakatifu. Shanda la waka, shanda la waka, shanda la waka, shanda la waka. Mwaka mzima shanda la waka, shanda la waka, shanda la waka, shanda la waka, shanda la waka. Naona jioni umejazwa Roho Mtakatifu. Mtazame jirani yako. Muulize hapo vipi shanda la waka? Muulize hapo vipi shanda la waka? Mwisho atasema ni shamba la mkaa. Maana nimechoka kusema shanda la waka, shanda la waka, shamba la mkaa, shamba la mkaa. Hapana, nimejazwa Roho Mtakatifu. Ndio hivyo ndio naishi hapo hapo. Yaani hapo hapo ndio shanda la waka, shanda la waka. Nasikiliza kama maombi yenu. Namsikiliza yeye ndio aliyejazwa Roho Mtakatifu. Yaani vile vile anavyonena leo ndivyo atakavyonena maombi yake. Yaani ndio mfumo. Leo nataka ujae Roho Mtakatifu kisawasawa. Ujae na kufurika. Sasa kujaa na kufurika sio shanda la waka, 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 ya shanda la waka. Maana yake ni nini? Hilo neno lako kila siku haliishi kinywani mwako. Shanda la waka, shanda la waka. Tutakuuliza tupe tafsiri. Sawa? Haleluya.
Amen.
Hutusaidia udhaifu wetu. Ni Warumi sura ngapi? Paka. Lakini jambo jingine, hutupa ujasiri tunapopitia katika majaribu na au mateso mbalimbali. Hutupa ujasiri tunapopita katika changamoto mbalimbali, majaribu mbalimbali, mateso mbalimbali. Yeye hutupa ujasiri kukabiliana na majaribu, kukabiliana na mateso. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka mstari wa 60. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka mstari wa 60.